Naam, movie yetu sehemu ya kwanza tulishia hapa bana. Huyu bana Cletus aliona bana isiwe noma bana, ngoja mimi niwe mpole kama ambavyo rafiki yake alimshauri, ambembeleze mke wake, amtreat vizuri, labda furaha ndani ya nyumba hii itarejea. Tangu awe mjamzito hapajawahi kukalika hapa. Ndo huyo hapo kaja na hiyo mbinu, basi anamchekesha na kumwomba msamaha, kumwambia ukweli, anakwambia basi tuwe vizuri bana, sisi tunatakiwa kukaa hapa kwa amani. Basi bana, furaha ile yeye aliona kama ameshamaliza kila kitu, anampa na zawadi hapo, akasema mambo si ndo haya bana, leo mke kafurahi. Sasa bana anakuja huku sokoni kwa rafiki yake, huku anampa ushauri, anamwambia vipi? Anambia ndugu yangu, licha ya yote yale, lakini sijisikii kwenda nyumbani, natamani hata maisha yangu niwe nakaa hapa tu. Anamuuliza umefikia hatua hiyo? Anasema ndio, sitaki kwenda nyumbani. Kwa sababu gani? Anasema nyumbani tena mi sio sehemu nzuri kwangu, sio sehemu ya kukaa hata kutafakari chochote. Nyumbani nikifika ni makelele tu. Mwanamke wangu hata kama ndo ujauzito, lakini sidhani kama kuna ujauzito ambao unamfanyia mtu vile. Yale ni mateso na sio ujauzito. Basi bana, pale rafiki yake akampa tu matumaini kwamba hayo yote yatapita. Basi amerudi huku nyumbani kama kawaida, amekuta tu mwanamke wake kanuna. Haya mambo gani? Anaweza nini kimetokea? Kabla hajamjibu akajua kuna mtu amekusumbua eh. Akajua moja kwa moja yule jirani yake. Marcus ndo kazingua eh, ngoja nimfuate nje. Akaambia we sio Marcus bana, njoo huku ndani. Sasa jamaa anachanganyikiwa. Ni nini tena? Mbona mimi nikajua jirani yangu labda akaja kuzingua huku, kumbe sio yeye. Anaambia ni mama. Mama kafanyaje? Nimempigia simu mchana wote hajanipokelea simu yangu. Jamaa anachoka hapa. Kwa hiyo kutokupokelewa simu ndo kununa hivi. Akaona isiwe shida, akachukua simu yake akampigia mama. Bia mama, vipi, kwema? Kwema. Unaendeleaje? Naendelea vizuri. Bana, Vera yupo hapa, anasema mmekutafuta lakini hajakupata. Ana wasiwasi labda huenda kuna kitu ukawa labda amekukosea. Mama anasema hamna, mwanangu huyo, nilikuwa tu mbali na simu, hebu mpe simu niongee naye. Akampatia simu hapa Vera, Vera anaongea naye. Mama anamwambia mwanangu, nakupenda sana, hakuna chochote zaidi yako. Penda wewe pamoja na mwanetu huyo anayekuja. Sasa jamaa anashangaa, akasema hebu leta simu hiyo. Akachukua simu akamwambia mama, basi sisi tutakupigia tu tukusalimie baadaye. Anaona mbona hivi vitu havieleweki, vitu vilikuwa vidogo, lakini mtu anavyovikuza hivi, ukifika humu ndani unaweza ukaogopa. Akamuuliza una furaha sasa eh? Umeongea na mama? Akasema yeye, nilikuwa nataka tu kuongea naye. Kweli huu usumbufu anaopata humu jamaa, basi mwaka huu kazi anayo, atajutia huo ujauzito. Basi bana akambembeleza pale, anamfanyia masaji kidogo ya miguu, akaambia sasa matatizo yako yote yameisha mwanamke wangu, si una furaha eh? Akaambia ndio. Basi sugua sugua hivyo vidole. Basi anataka paka kulamba hivyo vidole, inakuwa noma sana. Hayo ndo mambo ya ujauzito wa bibi Vera huyo. Jamaa kalala hapa kidogo kwa sababu usiku halali, bibi anakuja kumwamsha, we saa 4 hii unalala hivyo na unatarajia kuwa baba mtoto kweli? Jamaa inabidi akimbie tena huko sokoni kwa ajili ya kupambania huko nyama huko. Kweli jamaa hana hamu ya kukaa humu ndani, hana mapumziko, hana furaha, yeye ni kupelekwa tu. Bibie huyu Vera anamwashia moto wa aina yake. Tena siku nyingine hapa ni mabishano tu, amemwandalia listi ya vitu vingi kweli kweli vya kununua. Jamaa sasa inabidi awe mkali, anambia vitu vingine sinunui, kuna vitu sio vya muhimu. Yaani sasa hivi unaanza kununua kama prova la mtoto. Umejua huyo mtoto ataanza kuvaa prova lini? Mambo mengine si ya muhimu. Basi Vera yeye anang'ang'ania, ambia hiyo listi nimekupa na nataka hivyo nilivyoviandika uweze kuvinunua. Aisee, jamaa anaona hii nchi imekuwa ngumu na hii nyumba imekuwa kama si yake tena. Yaani mtoto anapangiwa vitu ndo kwanza miezi 5 lakini ananunuliwa paka prova. Sasa kuna haja gani ya kufanya hivyo? Usiku mwingine hapa Vera tu anaamka usiku anamwamsha, ambia usilale, hebu amka hapa. Jamaa anasema kuna nini tena? Ikabidi aamke hapo kumsikiliza Vera anataka nini usiku ambacho amekiona. Ni nini hicho unachotaka? Akasema nataka Kaolin Clay na Cold Fanta na Fanta ya baridi. Anaagiza tu vitu usiku huu akatafutiwe. Sasa muuliza Kaolin Clay usiku huu napata wapi? Anaambia si vipo huko ni madukani katafute. Jamaa naona yani usiku huu ninyanyuke nikakutafutie Fanta sijui na hizo Clay. Sio sawa bana. Akaambia unatakiwa kufanya hivyo kwa sababu mimi ndo nataka hivyo na mtoto ndo anataka hicho. Jamaa inabidi amke usiku aende kutafuta hivyo ambavyo ameagizwa. Hata asubuhi hapa akitaka kufanya jambo basi ni malalamiko tu kabla ya kwenda kazini. Hapa mwanamke wake atamtafutia sababu ya kumlaumu tu, na hapa leo anamtaka hela nyingi sana kama naira 45,000 kwa ajili ya kwenda hospitali. Anamuuliza ni vipimo gani hivyo mwanamke wangu ambavyo tukwenda hospitali naira 45,000? Hiyo hela mbona unaweza ukatumia karibu kliniki zote?
Unataka kliniki moja iwe hivyo? Mbona hatukuona jirani zetu wakifanya hivyo wala wakitumia kiasi hicho cha pesa? Anaambia jamani, mimi nimesema mimi, wewe unanifananisha na majirani, sitaki hayo mambo. Halo, inakuwa noma sana. Anarudi sasa jioni, anakuta huku mtu anajiachia kweli kweli, amechukua msosi kama wote, ameagiza vyakula vya maana sana. Anauliza, hiyo hela ambayo umeagizia chakula umetoa wapi? Kumbe bana, hela ambayo ameandika bili ya kule hospitali ndio hiyo. Bibie ameamua kujigaragaza hapo, anakula na kujigaragaza kile ambacho atakacho. Mwisho wa siku huyu mjomba anaona haya ni mateso sasa, sio maisha ambayo alitarajia kuyaishi na bibie Vera ndani ya hii nyumba. Anaona huu moto alionao hawezi kukaa nao tena. Anawaza sana achukue hatua gani. Ameamua kuondoka nyumbani, amekuja kukaa kwa rafiki yake huku, kwa sababu anasema rafiki yangu, mimi sielewi kule ambacho kinaendelea nyumbani, labda wewe unaweza ukanishauri. Wakati mwingine najiuliza, huenda kukawa kuna jambo ambalo nimemkosea, lakini anaficha, anaamua kunifanyia vitu vile kwa kisingizio cha ujauzito, lakini mimi mpaka leo siamini kama ni ujauzito. Rafiki yake alimsihi sana, mambo haya yatakaa sawa, usiwaze sana ndugu yangu, hebu nenda nyumbani kwanza. Akaenda nyumbani huku yupo hapa Vera anaamka usiku, anaanza kusema mambo ambayo haeleweki, anamletea vipingamizi vingi sana. Inafika muda Vera anaanza kulia tu, analalamika kama anaonewa, ananyanyaswa, hasikilizwi. Yalikuwa ni makelele ambayo hayaishi kwa mwamba hapa Cletus. Hakutarajia kama hayo yatatokea. Sasa bana, Cletus ameamua kula mtaa, ameamua kumwacha hapa Vera nyumbani, yeye aende kule kwa rafiki yake, huenda atapata pumziko kidogo na mawazo yatapungua. Vera anawaza sana maisha yake yatakuwaje. Baadaye sasa akamtuma rafiki yake, bana, nenda ukaongee naye ukamwambie kwamba ajirekebishe, mimi nitarudi. Anagonga mlango, Vera anamwambia fungue, buingia hapa. Jamaa anaita mama, mama. Vera anapata moto, mama, mama, unamwita nani mama? Nani mama yako? Mimi unavyoniona hapa nina uwezo wa kukuzaa wewe? Huyu rafiki yake ambaye ni shemeji yake, manake hakutarajia kama atapokelewa vile. Vera basi amempasha kweli. Yaani wewe mtu mzima hivyo unakuja tu nyumba za watu, haugongi mlango kistaarabu, unaingia unaanza kuita tena makelele, mama mama mama. Wewe unavyojiangalia hivyo, mimi naweza kuwa mama yako? Naweza kukuzaa wewe? Hebu tafadhali funga huo mlango uondoke, ukamwambia huyo ambaye amekutuma sitaki kusikia chochote kutoka kwake. Amemaliza hivyo Vera hataki utani, hataki chochote. Yale ni magumu. Akaja kumwambia huku rafiki yake, lakini pia wakajaribu kupiga simu, akamwambia ngoja nimpigie. Anamuita tu mama, anamwambia hapana, umeamua kumzuia rafiki yako huko, kaeni huko, mimi huku na furaha na mwanangu, nyie niacheni hapa, maisha yangu yanasonga mbele. Ilikuwa vile, yani ilikuwa ni hivyo kila siku, ugomvi usioisha. Sasa bana, rafiki yake Cletus tena aliamua kujipanga na kurudi tena. Tafadhali Vera, maisha gani haya ambayo unaishi? Unataka kweli muishi hivi? Mwanaume wako anaikimbia nyumba hapa kwa sababu yako. Vera anasema, yani nimekusikiliza haya yote, lakini kamwambie mimi naishi vizuri na nina amani. Au itakuwa vizuri zaidi ukimwambia hujanikuta kabisa, maana hilo ndo litakuwa jibu zuri. Aisee, anamletea mrejesho huku hata rafiki yake amechoka. Anasema sielewi ni nini ambacho kimempata yule mwanamke, kwa sababu haiwezekani misamaha yote tunayoomba bado hasikii. Halo. Sasa bana, mjomba wako aliamua kurudi yeye mzigoni kuomba msamaha. Kaambia Vera, nimekufanyia nini ambacho mimi unanifanya niwe hivi? Naikimbia nyumba yangu, tulikubaliana mazuri wakati tunaanza uhusiano huu. Mwisho wa siku mimi nimeonekana kama mkimbizi. Vera anasema, wewe mwenyewe unajua kosa lako. Kuna watu ambao unawapenda na ndio unawakimbilia. Toka nimepata ujauzito ukaona ndio una nafasi ya kunichiti, ukaamua kuwa na mwanamke mwingine. Jamaa anashangaa, unazungumza nini? Anakwambia kwa hiyo na maana unajifanya hujui ambacho unazungumza, huo ndio ukweli. Ah, bana we. Ambia hapana mwanamke wangu, mimi nilikuahidi na siwezi kufanya hivyo nikakuchiti ukiwa una ujauzito wangu. Au kuna homoni za kufanya uwe hivyo? Vera anasema kama labda homoni hizo zimefanya na macho yangu hayaoni ni sawa, kwa sababu kitu ambacho nimekishuhudia kwa macho yangu. Basi ndo anamhadithia hapa. Siku aliacha simu na ameishika hapa, akakuta message mwanamke anamwomba msamaha, anamwambia kwamba unisamee na nakupenda sana. Ah, basi Cletus afadhali akahema, akamwambia kwa hiyo ndo hicho tu ulichoona na ndo kinafanya unifanyie haya yote? Akaambia yapo mengi, hilo mojawapo na hilo ndo kubwa. Akaambia hapana, mimi nilikwambia toka mwanzo, siwezi nikaa na mwanamke mwingine zaidi yako. Akamsimulia kisa ambacho kilitokea. Anamwambia huyo mwanamke aliyetuma message hizo si mwanamke wangu, nilikuwa na rafiki yangu Jerry.
Na huyo ni mwanamke wa Jerry. Jerry alitumia simu yangu, kwa hiyo na mawasiliano yote wakawa wanafanyia huku. Kwa hiyo hizo message ulizokuta alikuwa na chati na Jerry, sio na mimi. Aisee, huo ndo ulikuwa utetezi wa ndugu yako hapa Cletus. Afadhali amepata suluhisho. Lakini huku Vera hataki kuamini mara moja, anakuwa mkali. Anaambia kwa hiyo unamsingizia rafiki yako Jerry kwa sababu unajua atakutetea tu. Ndo umeamua ukimbilie huko. Jamaa akasema nifanye nini ili uniamini? Message uzuri bado zipo hapa, ngoja nikuonyeshe, na hizo voice note zipo hapa. Wanasikiliza wote voice note, anasikia mtu anaambia mpenzi wangu Jerry, bana nakupenda sana. Ambia umeamini sasa? Akawa ameamini sasa. Sasa Jerry naye akaja hapa kupigilia msumari siku nyingine. Bana shemeji msamehe, mimi ndo nilikuwa na chati na mwanamke wangu kwenye simu yake. Kwa hiyo kama ilikuwa sababu, hebu kuanzia leo naomba mrudi pamoja. Basi akasema mnisamehe na ukamwambie arudi, tukae pamoja, mwanaume wangu nimemkumbuka. Basi ikawa ni siku ya msamaha kwa mwamba Cletus huyu. Kaja hapa analia kweli kweli na kuomba msamaha kwa bibie, akapiga magoti na hatimaye wawili hawa wakaamua kusameheana na kurudisha ndoa yao katika msimamo mzuri. Na hapa siku nyingine bibie Vera anampikia chakula, jamaa anatoka kazini anakuta chakula kinatengwa hapo. Kweli maisha haya ndo Cletus sasa alikuwa anastahili toka mwanzo. Na hatimaye alijifungua na hawa marafiki zake walikuja kunywa kwanza hapa kujiachia kidogo monde ili waweze kufurahia na kumpongeza rafiki yao kwa kupata mtoto wa kiume. Maisha ya Bwana Cletus yakafanikiwa kurudi katika mstari. Movie hii ina fundisho kubwa sana kwamba katika ndoa ili muwe na amani lazima msikilizane, lazima mhojiane, lazima muelezane ukweli kwamba nini ambacho kinakukera na nini ambacho mwenzako kafanya. Tofauti na hapo mtahukumiana pasipo msingi wowote na ndoa inaweza ikaishia hapo hapo. Bwana Cletus na Vera wanatuthibitishia kwamba msamaha una nguvu na unaweza ukarudisha kile ambacho kimevunjika.